Rais William Ruto amezindua kituo cha kuongeza thamani ya vito cha shilingi milioni 60 huko Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Kituo hicho kitasaidia katika usindikaji wa madini hayo ya vito ghafi ili kuongeza mapato ndani ya sekta ya madini nchini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Rais William Ruto amezindua kituo kitakachosaidia kuongeza thamani ya vito ambaye ni miongoni mwa madini yanayopatikana huko Voi katika kaunti ya Taita Taveta.
Dealers and brokers.
Kituo hicho kitagharimu takriban shilingi milioni 60 wakati wa ujenzi na kinatazamiwa kuwafaidi zaidi ya watu 10,000 wafanyikazi katika sekta ya madini katika kaunti hiyo ya Taita Taveta yenye utajiri mkubwa wa madini nchini.
Zile products zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tukitumia raw materials yetu hapa Kenya, tukitumia labor na wafanyikazi na ajira ya Wakenya, hatutaagiza tena kutoka nchi zingine. Tumekubaliana ya kwamba tutaajiri wafanyikazi wa kutosha katika sekta ya mining.
Huu tu ndio mradi pekee hapa nchini katika sekta ya madini ambao utaletea taifa faida kutokana na hatua ya kusafisha madini ya vito. Rais amesema kama taifa pato litaongezeka na hivyo uchumi kukua. Matamshi yake yaliungwa mkono na waziri wa madini nchini Salim Mvurya aliyeandamana naye katika kaunti ya Taita Taveta.
Lazima tupange mambo ya value addition na processing hapa nyumbani. Mimi nimefurahi kwamba katika jengo hii tuko na mpango ile madini inatoka Kenya tuifanyie value addition. Nimeambiwa na mama mmoja hapa ya kwamba tukiongezea dhamana ile madini baada ya kuuza, badala ya kuuza ikiwa haijafanyiwa processing, we can increase the value 1000 times.
Ufunguzi wa hii Gemstone Center umeweza kubadilisha sekta ya madini na sekta ya madini sana kwa mapato hapa Voi.
Mradi huu unasemekana utasaidia kukabili swala la kuwepa mawakala ama broka katika biashara ya madini. Inasemekana mawakala hao hununua madini yenye thamani ya juu kwa bei ambayo ni ya chini mno. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amemrai Rais William Ruto kukubali kaunti zenye utajiri wa madini na mbuga za wanyamapori kupata mgao wao kutokana na mauzo hayo ya mali asili, akitaka kaunti hizo zipewe asilimia 50.
Kumekuwa na kilio cha hii National Park kwa miaka na mikaka ya kwamba hela yote ilikuwa inaenda serikali kuu, lakini sasa hivi tutaanza kupata nusu serikali kuu na nusu serikali ya Taita Taveta.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao,